Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Ahibati fillah, usikum wa iyaya bitaqwallah faqad faza almuttaqun. Ndugu katika imani, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah tabaraka wa taala. Waislam, tutakumbushana kuhusiana na kipengele la talabu bidinillah, usifanyie mchezo dini ya Allah tabaraka wa taala. Afadhali ucheze na mambo mengine. Cheza na baba, cheza na mama, cheza na mke, cheza na mtoto, taniana na rafiki yako, lakini usichezee dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Dini ya Allah haichezewi, ndugu zangu katika imani. Mfano, Mtume sallallahu alayhi wasallam anaeleza katika hadithi ya Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu wardah, hadithi ambayo kaipokea al-Imam al-Bukhari na al-Imam Muslim katika sahihi zao. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kwamba ma min abdin yasumu yawman fi sabilillah illa ba'ada Allahu bidhalika al-yawm an wajhihi an-nara 70 kharifa. Yeyote yule, tusikilize hii hadithi, yeyote yule atakayefunga japo siku moja, hiyo siku ameifunga lillahi ta'ala, kwa sababu ya hiyo siku Allah subhanahu wa ta'ala atauweka mbali uso wake na moto wa jahannama, yani umbali wa miaka 70 kharifa, yani miaka 70. Sasa Ibn al-Jawzi rahimahullah amepokea katika Kitabu al-Majanin, mmoja amefunga, kafunga kuanzia asubuhi hadi mchana, yani kati nusu ya mchana akala. Alipoulizwa kwa nini umekula mchana hali ya kuwa ulikuwa umefunga, akasema yeye amesema Mtume sallallahu alaihi wasallama, yule atakayefunga siku moja kwa ajili ya Allah, Allah subhanahu wa ta'ala atauweka mbali uso wake, kwa maana atamuepusha na moto wa jahannama umbali wa miaka 70. Sasa ile miaka 70 mimi sitaki, mimi nataka nusu, miaka 35. Kwa ndio maana nimefunga nusu ili nipate miaka 35. Angalia watu namna wanavyocheza na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Umekosa vya kuchezea, unacheza na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala kupitia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndio Allah anaeleza katika surati Tauba, qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadhiru qad kafartum ba'da imanikum. Allah na mtume wake na aya zake ndio mnazifanyia istihza, shere, upuuzi. Msileti hoja, mmesha kuwa makafiri. Watu katika vita vya Tabuk wanasema kwamba mtume anapenda kula, kula, anakula sana na maswahaba. Haya maneno yakawatoa watu katika ukafiri, katika Uislamu akawa makafiri. Ndio baadhi ya watu wanachezea hadi aya za Allah subhanahu wa ta'ala. Mwingine anatoa aya za ajabu ajabu kwamba wala taqrabu zina illa bidharura, kwamba usikurubie zina mpaka kwa dharura, eti ni aya. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Allah subhanahu wa ta'ala tunusuru, Allah tuhifadhi. Na kuhusieni ndugu zangu pamoja na kuihusia nafsi yangu, tusichezei sheria za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa haya machache ninasema ya kwamba natosha. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atuhifadhi na atulinde na atuepushe kutokana na tabia chafu kama hizo. Ni tabia ambazo hazikubaliki kwa njia moja au nyingine. Chezea vitu vingine, usichezei sheria za Allah subhanahu wa ta'ala. Haya ni maneno ya Allah aliyopo katika surati Tauba. Jiepushe, jiepushe, chukua tahadhari na kuchezea, kuzifanyia shere aya za Allah au hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam au mambo ya dini kwa ujumla. Tolea mifano vitu vingine.
Sio sheria za Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe utajiona kwamba ni Muislamu, lakini mbele ya Allah tabaraka wa taala umeshatoka katika Uislamu muda mrefu. Allah subhanahu wa ta'ala atuhifadhi na Allah atulinde na mambo kama hayo. Kwa hiyo machache ndugu zangu katika imani, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atunusuru na sifa kama hizo, atuhifadhi kabisa. Ni sifa ambazo ni chafu, na watu wanachezea hadi ndevu. Mtu anachukua ndevu za mahindi anaweka hapa, anabandika na ukoko, yani anaichezea shere dini ya Allah, yani ndevu za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah wanusuru wenye kufanya kama hivyo. Kwa haya machache ninasema asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.